Chini. Hey, barasa nikunyola mwizi barasa nikikupata. Barasa nikikupata tume. Vijana wajinga sana. Hawajui Peter Salasya ni nani. Mimi ni mlima.
His name is Peter Salasya, the MP of Mumias East. This man is always in scandal after scandals, scandals after scandals. But does he work? Does he work hard in his constituency? Today in the International Blogger, we are going to see both the scandals that Honorable Peter Salasya has been through, and also we are going to see the work that he has been doing in Mumias East. Come with us, and if you have not subscribed, please consider subscribing, liking and share.
So hii si inamaliza leo?
Rangi
Ndio?
Ini
Hii staff room ya Muchina Primary School. Eh? Administration block. Oh.
Mambo ya
So hii ndio renovation ya Muchina tunaendelea nayo. So I think huku pia ni rangi tu wamebaki nayo. Ni rangi tu sasa tunabaki nayo.
Mm.
Na hiyo wanaweka tarazo.
Wanaweka tarazo.
I think wamebaki tu ni kumwaga.
Mm.
Kumwaga tu. Tarazo.
Mm.
Na niko na usingizi. Pia hii ni kumwaga imebaki.
Mm.
Hii pia ni kumwaga na rangi tu, I think imebaki.
Mm.
We are going to make sure that we are going to tunaenda kuangusha hii.
Mm? Mm. You put up a new structure.
Hii tutaangusha yote. We are going to put up another new classroom. This one I was going to tell the nini. In fact, hii
Mm. Mm.
tunaangusha. Hii tunaangusha yote kabisa.
Mm.
Then we also have to demolish this one.
Okay.
We have to demolish this one. Then we also have to demolish this one.
Hii pia itoke.
Yeah, we're going to demolish it.
Na hii mawe inastahili itafutiwe kazi.
Yes, we need kwanza ile mawe. We nani? Ewe. We nani Jeff? Jeff, ile mawe kama angekuja kutoa hapa. So pia.
Sorry.
So I think watamalizia hii. Watamalizia hiyo.
Mm.
It was in a very pathetic. So tutaangusha hiyo yote.
Mm.
Alafu tunaangusha hii class.
Hii na hii.
Alafu now we are thinking of this block here. Alafu now the school will be new, courtesy of the CDF.
Mm.
Unaona sasa hiyo maneno.
Na watu wanasema watoe CDF.
Watu wanasema ati ulifanya nini?
Wanajua CDF inasaidia kweli.
Unajua watu wengine wanafikiria bursary.
Mm.
Bursary. Bursary. CDF, you know the CDF.
Ati warudishe kwa Ministry of Education.
We are not going.
Sunday kuna game ya mashemeji. Sijui kama unaenda because kumeona kwa kuna warning pale unaambiwa usikanyage kwa hiyo uwanja.
Bwana, saa hii nimejipanga.
Hakuna mtu anaweza shtua mimi. Mliona vijana, niko na vijana Nairobi hapa. Na vijana niko nao. Wakitaka ngumi tutapigwa, tutapigana. Wakitaka mawe tutapigana na mawe. Hakuna mtu atashtua mwananchi wa Kenya siku hii.
Front of the cameras, you might think he is a bad man or a madman, but deep inside he is a good man.
The three wives that I'm looking for towards going forward.
How should the women look like? What attributes do you like?
They should not look at my phone because they found me when I'm strong, I'm a healthy person. They found me established, right? No, not that I'm bragging that I'm established, but at least I'm somewhere. So they should not look at me and my phone. They should not look me at and monitor me like I their dog, like as if ni kuchungulia ati wewe, whom have you been talking to, who are you, ni msichana gani umekuwa ukiongea. They should not bother looking into those things. If you are that type, please leave me alone, oh. Because you will suffer. You will suffer. I'm telling you, you will suffer. Because at the end of the day, you will suffer. Because you will not change me, because I know myself. I know myself. I know myself. I don't know, I know myself.
How many kids do you want to have?
Me, I want to have 10 children. 10 children, 12 children, like our ancient.
He's single, not married, don't have a girlfriend, but outside he is loved and married to many.
I'm happy, Director, thank you so much for what you have done. Finally, we have received the bus. I cleared them with the remaining 18 million recently. And as you can see, all these are the buses. Thank you for giving me the keys. And I now bless these cars and cover it by the blood of Jesus. Our children are covered and everything is covered by the blood of Jesus. Now, as you can see, now come here. You see, this is Mama. You can hurry it up. This is St. Joseph Shibinga. You can see this. This is Kaunga. You can see this. This is my dad. This is my dad. This is St. Stephen's Maraba. Then we have here this is St. Stephen's Kamasha. So all schools, the remaining schools will be getting their buses as soon as possible. So ladies and gentlemen, we have started working and delivering. Munyola bana befe, shibachamire kanzu bako rikazi bulubwa magana. Murio muno bana befe. Musiri kwa kande, musiri ku ground kwana ndakarelease. So guys, nimeona vijana wengine tunakuja hapa tunasema, oh, ati Peter Salasya, ati sijui Raila anaweza leta ODM, ati mtu huko Mumias, ati afanye, ati apitishe, ati aniangushe kura mimi. Nataka niambie huyo kijana tunatoka hapo Kisumu, atasema ati mapanga le, sijui nini. Hawa vijana ni wajinga sana. Hawa vijana ni wajinga sana.
Eh? Vijana wajinga sana. Hawajui Peter Salasya ni nani. Mimi
Peleka huko.
Apigwe kabisa mjinga huyo.
Baby, how are you?
It's really fine.
You good?
Very good.
Yeah.
You, how are you?
I'm fine.
Very fine.
Yeah, I'm proud of you.
Proud of you too.
You're an amazing girl. I'm going to come to Greece.
Come.
Eh?
Come.
In which city?
Corinth.
Corinth.
The famous.
Eh?
The famous.
Is the famous?
Yes.
Corinth.
Yes.
So are you a Corinthian?
No.
No, you are a Corinthian.
No, I'm not.
Eh?
I'm No.
You aren't? Ah? But you speak Greek, right?
Yes.
Say hi in Greek.
Yeah.
Ah, in Greek.
Yeah.
Oh, Greek is just yeah.
Yes. Yeah.
Okay. So thank you so much.
Thank you.
It has been so nice staying in Kenya.
Thank you. Asante.
Kenya, we love you. And as you go, I love Sianda.
Yeah, also, I love Sianda.
And as you go back to, you go back there, you go back to Greece.
Greece.
How are you? Mnamwaga hii siku gani? Oh, kesho. Kesho mtakuwa na watu wangapi hapa sasa? Watu 40. Na hiyo kesho mkimwaga mnamaliza hii kitu yote, eh? Hakuna kulalisha, eh? Eh? Mmechapa, naweza tembea hapo? Eh? Mmepita. I'm happy. Na hii nayo? Hii itakuwa ni nini sasa?
Hii bado tuna venye hatujaiweka.
Oh, mtafunga pia bado hizo wires, eh?
Tunaifunga.
Ah, okay. Sasa hii mnaweka hii ni waterproof. Inaitwa waterproof.
Hii ni BPI damp membrane.
So alafu mtafunga wires huku pia.
Sasa tunatandika waya.
Ehe.
Hii sasa inazuia unyevu ya maji kupanda.
Oh, unyevu wa maji isipande. Lakini mmesukuma. Hapo ni mahali. Hey. So kesho hapa itakuwa mambo, itakuwa kazi, itakuwa hapa mbaya. Eh? Oh, yes, boy. So members, this is Honorable Peter Salasya. This is one of the mega projects that I'm doing in this constituency. I think this is going to be one of my flagship projects, which is going to make the Shianda KMTC to be one of the biggest KMTC in entire Western Kenya. Though we have been having some controversy na ule mbunge wa hapa mwenye nilitoa yeye anaanza kuambia watu, oh, ati Peter Salasya anajenga hii institution ati anafanya makosa. Mimi najua chenye nataka katika institution, na hii nataka tukishamaliza hapa tutaleta the School of Nursing kuja hapa, School of Clinical Medicine kuja hapa, the School of Health Records itakuwa hapa, Public Health itakuwa hapa, na pia governor wa Kenya hii wa Kakamega County analetea level 4 hospital pale. That's why we want to finish this work. Bro, engineer, umesema hii kazi venye umeipanga saa hii tunaimaliza in the next how many, tufikie mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9 hii project itakuwa imekuwa completed. Hii ni 3 floors, right? Yeah. Nafanya kazi ama sifanyi? Nafanya.
Makasi iko wapi?
Makasi.
Iko wapi?
I want to say this. We have been in the weekend and a lot has happened. I want to
That is the short story of Honorable Peter Salasya, the MP of Mumias East. Tell us what you think about it on the comment section, and don't forget to subscribe, like, and share. I know some of you are shocked about this man. I know maybe some of you already know this story. Tell us what you think about him in the comment section. Thank you so much, and tell us whose story do you want us to tell next. Thank you so much, and see you on the next. Goodbye.